Niwashukuru kwa kunikumbuka na kunialika kuja kushiriki kwenye hii dua ya kuliombea taifa letu na dunia kwa ujumla, kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hili balaa la gonjwa lisilokuwa na tiba la corona. Lakini vile vile niwashukuru na niwapongeze kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais aliotoa juzi wa kutuomba kwamba tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hili balaa. Kwa kweli mmefanya kitendo kizuri na mimi niwapongeze sana, Sheikh Mkuu nakupongeza sana, na niwaombe muendelee, si tu siku tatu, hata baada ya siku tatu tuendelee kuomba, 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 kuomba. Mwenyezi Mungu aliandika, ukiomba utapewa, ukipiga hodi atakufungulia. Lakini tuna mifano vile vile ya adhabu ambazo alikuwa anawapa wazee wetu na mababu zetu huko zamani. Lakini tunaambiwa walikuwa wanapanda kwenye milima wanakwenda kumuomba, Mwenyezi Mungu, tumekukosea nini? Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie. Na kweli walikuwa wanapata nafuu ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, amnyimi yule ambaye achoki kuomba, na sisi tusichoke kuomba. Baada ya kusema hayo, niwakumbushe na niwaombe, Sheikh Mkuu ameeleza ili gonjwa hili, njia pekee ambayo tunaambiwa tunaweza tukaepukana nalo ni usafi. Na mimi niwapongeze ndugu zangu Waislamu, nyinyi ni wasafi kwa uhalisia, hamfanyi kitu bila kunawa, bila kufanya nini. Kwa hiyo hii sasa imekuwa sijui niseme ni nyongeza au sijui nifanye nini, lakini tuwe wasafi, tunawe kwa sabuni. Ukikosa kuwa na sabuni, tumia kitakasa mikono, wala kitakasa mikono wala hakina bei. Sijui shilingi 2000, sijui shilingi, nimesahau tu kwenye gari. Ninacho cha mfano walao. Kitembea nacho kama hichi, viko vidogo zaidi ya hii, viko vikubwa zaidi ya hii. Hichi nilinunua shilingi 1500. Kwa hiyo ukitumia hii, Mwenyezi Mungu unamuonyesha kwamba Bwana, mimi unisaidie, unisaidie, unisaidie nisipate na hili gonjwa. Lakini vile vile tumeambiwa tuepuke mikusanyiko mikubwa mikubwa. Lakini tumekwenda kule Kibirizi, ukiongea na wale watu wafanya biashara, inaelekea bado wanafanya masihara na huu ugonjwa, ubishi. Nikuombe Sheikh Mkuu, tumie nafasi yako katika nyumba zetu za ibada kuwakumbusha ndugu zetu kwamba hili janga, hili gonjwa tusilifanyie masihara. Kama tulivyosema, alichagui na wala hujui linaingia ingiaje. Na sasa hivi Mheshimiwa Waziri ametuambia kwamba tumeanza kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Wameuleta waliouleta hao. Sasa wale waliouleta tumeshawadhibiti kwamba wasiulete, lakini tayari ulishakuwa umeshaingia humu ndani.